Mwongozo wa kujifunza Biblia, Septemba 10, siku ya Jumanne. Mada inasema Gethsemane. Soma Marko 14 aya 32 hadi 42. Yesu aliomba nini akiwa Gethsemane na ombi lilijibiwaje? Wakiondoka katika mji wa Yerusalemu wenye kuta walikokula Pasaka, Yesu na wanafunzi wake wanavuka bonde la Kidron kwenda bustanini katika miteremko ya mlima wa Mizeituni. Jina Gethsemane linamaanisha shinikizo la mafuta, ikidokeza kwamba kulikuwa na shinikizo la kuchakata mafuta ya mizeituni karibu na eneo hilo. Mahali hasa hapajulikani kwa sababu Warumi walikata miti yote katika mlima wa Mizeituni wakati wa kuzingirwa katika mwaka wa 70 baada ya Kristo. Yesu anapoingia bustanini anawaacha wanafunzi wake hapo na kwenda mbele zaidi pamoja na Petro, Yakobo na Yohana. Lakini hatimaye anawaacha hawa watatu vile vile na kuendelea mbele peke yake. Umbali huu wa eneo unaashiria kwamba Yesu anazidi kutengwa na kuwa peke yake anapokabiliana na mateso yake yanayokuja. Yesu anaomba kikombe cha mateso kiondolewe, lakini ikiwa tu ni mapenzi ya Mungu. Marko 14 aya 36. Anatumia neno la Kiaramu Aba ambalo Marko analitafsiri kama baba. Neno hilo halimaanishi baba kama wengine walivyopendekeza. Neno lililotumiwa na mtoto kumwita baba yake lilikuwa abi. Tazama Raymond E. Brown, The Death of the Messiah, Anchor Bible Reference Library, New York Doubleday, 1994, Volume 1, ukurasa wa 172 na 173. Hata hivyo, kutumiwa kwa neno aba, baba, kunabeba uhusiano wa karibu wa kifamilia ambao haupaswi kupunguzwa. Yesu anachoomba ni kuondolewa kwa kikombe cha mateso, lakini anajisalimisha kwa mapenzi ya Mungu. Linganisha na sala ya Bwana, Mathayo Mtakatifu sura ya 6 na ile aya 10. Inakuwa dhahiri katika sehemu iliyosalia ya masimulizi ya mateso ya Yesu Kristo kwamba jibu la Mungu kwa ombi la Yesu ni hapana. Hata akiondoa kikombe cha mateso, kwa sababu kupitia uzoefu huo wokovu unatolewa kwa ulimwengu. Unapokabiliwa na taabu, inatia shime kuwa na marafiki wanaokutegemeza. Katika Wafilipi sura ya 4 ya 13, Paulo anazungumzia kuyaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Wengi husahau Wafilipi 4:14 mtume anapoanza, lakini inasomeka hivi: lakini mlifanya vyema mliposhiriki nami katika dhiki yangu. Hiki ndicho Yesu alichotamani kule Gethsemane. Mara tatu alikuja kutafuta faraja kutoka kwa wanafunzi wake. Mara tatu walikuwa wamelala. Mwishoni anawaamsha waende pamoja naye kukabiliana na majaribu. Yuko tayari, wao hawako tayari. Hii ni Septemba 10 na mada inasema Gethsemane. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya, ndiyo tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.